Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kuangazia dalili za kawaida za magonjwa kwa watoto. Watoto wanaweza kuonyesha dalili mbalimbali zinazoashiria magonjwa tofauti. Wazazi na walezi wanapaswa kuwa waangalifu ili kutambua dalili hizo mapema na kuchukua hatua stahiki. Hapa chini dalili za kawaida za magonjwa kwa watoto na tafsiri yake. Ugonjwa wa kwanza, dalili ya kwanza, homa au fever. Joto la mwili linaongezeka zaidi juu ya 37.5 kwa wale wenye sentimita nyumbani wanaweza kupima. Inaweza kuambatana na kutetemeka, kutokwa na jasho au uchovu. Homa ni dalili ya maambukizi kama vile mafua, malaria, homa ya matumbo na maambukizi ya sikio. Dalili ya pili, kukohoa na kupumua kwa shida. Kikohozi kinachodumu kwa muda mrefu kinaweza kuwa ishara ya maambukizi ya njia ya hewa, nimonia au pumu. Kupumua kwa shida, kupumua kwa haraka au sauti zisizo za kawaida wakati wa kupumua ni dalili za matatizo ya mapafu. Dalili ya tatu, kuharisha. Kinyesi cha maji mara kwa mara inaweza kuambatana na homa, kutapika au upungufu wa maji mwilini. Huashiria maambukizi ya virusi, bakteria au minyoo. Dalili ya nne, kutapika. Mtoto anapotoa chakula au maji kwa nguvu kupitia mdomo, inaweza kuwa ishara ya maambukizi ya tumbo, sumu mwilini, matatizo ya mmeng'enyo wa chakula. Dalili ya tano, maumivu ya tumbo. Watoto mara nyingi huonesha kwa kushika na kushikilia tumbo kwa maumivu. Inaweza kusababishwa na gesi, kuvimba au maambukizi ya bakteria au minyoo. Dalili ya sita, upele au vipele, skin rash. Upele mwekundu wenye maji au wenye mabaka unaweza kuwa ishara ya magonjwa kama surua, tetekuwanga au mzio. Dalili ya saba, kutokwa na mafua na kuziba kwa pua. Mara nyingi hutokana na maambukizi ya virusi kama mafua au mzio. Watoto wadogo wanaweza kuwa na shida ya kunyonya ikiwa pua imeziba. Dalili ya nane, macho kuwa mekundu na kuwasha. Inaweza kuwa dalili ya maambukizi ya macho, conjunctivitis au mzio, ikiambatana na usaha. Huashiria maambukizi ya bakteria. Dalili ya tisa, kupoteza hamu ya kula. Mtoto anakataa kula au kunywa kwa muda mrefu. Inaweza kuwa ishara ya maambukizi, maumivu ya koo au matatizo ya tumbo. Dalili ya 10, udhaifu na uchovu kupita kiasi. Mtoto anapokuwa hana nguvu za kucheza au kuamka kawaida, inaweza kuashiria upungufu wa damu, nishati ndogo mwilini au maambukizi makali. Mabadiliko ya kinyesi au choo. Kinyesi au choo chenye damu kinaweza kuwa ishara ya tatizo kubwa la kiafya kama vidonda vya tumbo au maambukizi ya utumbo. Kinyesi cheupe au kijivu kinaweza kuashiria matatizo ya ini. Dalili ya 12, kuvimba kwa mwili au viungo fulani. Kuvimba kwa miguu, uso au tumbo kunaweza kuwa dalili ya matatizo ya figo, moyo au lishe duni. Kuvimba kwa koo na maumivu ya kumeza kunaweza kuashiria tonsillitis. Dalili ya 13, degedege. Mtoto anapopata mshtuko wa mwili, uso wa kawaida, macho kupinduka au kutoweza kujibu mazungumzo, inaweza kuashiria homa kali, kifafa au matatizo ya kinga ya mwili. Dalili ya 14, ikiwa mtoto analia kwa muda mrefu bila sababu za dhahiri, inaweza kuwa ishara ya maumivu, gesi tumboni au maambukizi. Dalili ya 15, maumivu ya masikio au kuvuja kwa usaha.
Mtoto anaposhika sikio lenye uchungu na kutoka usaha huashiria maambukizi ya sikio. Lini utafute huduma ya haraka ya afya? Ni muhimu kumpeleka mtoto hospitalini haraka ikiwa inaonyesha dalili zifuatazo: homa kali zaidi ya 39 degree of Celsius inayodumu zaidi ya siku 2, kupumua kwa shida au kubadilika kwa ngozi na kuwa rangi ya bluu, kuharisha au kutapika na dalili za upungufu wa maji mwilini kama midomo mikavu, macho kudidimia, mshtuko wa degedege au kupoteza fahamu, upele unaoenea mwili mzima na kuambatana na homa, kulia kupita kiasi na kushindwa kutulizwa. Dalili za magonjwa kwa watoto zinapaswa kufuatiliwa na umakini wa kuepushwa madhara makubwa. Wazazi na walezi wanapaswa kuwa makini na kutafuta ushauri wa kitaalamu wanapohisi mtoto ana dalili zisizo za kawaida. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare maudhui hayo kwa marafiki. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, tukutane wakati mwingine.